Yuboxtv.
Je vous remercie de m'avoir accueilli ici, de nous avoir accueilli l'équipe de Télécom en Tanzanie. C'est un sincère remerciement. Hein, asante sana, comme on dit au Swahili. Hein. Et déjà, je suis pas le coach principal. Je suis l'assistant du coach. Le coach est tombé malade ce matin, après l'entraînement, après avoir fait notre entraînement, et il m'a légué d'aller à la conférence. Et Inch'Allah, demain, il y aura le match de la confrontation entre l'équipe de Yanga et notre équipe. Et Inch'Allah, ça va si bien se passer, Inch'Allah. Hein? On est une équipe modeste et on respecte l'équipe de Yanga, c'est une grande équipe. Et Inch'Allah, le match, on espère, Inch'Allah, lui gagner, Inch'Allah. On est venu ici pour la victoire.
Asalamu alaikum. Anasema anashukuru sana, anashukuru kwa mlivyotupokea, na anasema yeye sio kocha mkuu, yeye sio kocha mkuu, kocha mkuu anaumwa na akamchagua yeye kama aje kufanya press conference, lakini ni msaidizi wake. Anasema anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, ni timu kubwa na sisi tumejiandaa vizuri kuweza kukabiliana nayo.
C'est une bonne question. Et déjà, on respecte l'équipe de Yanga, comme je disais tout à l'heure. Et c'est une grande équipe. Nous, on s'est préparé de notre côté. On est là pour les affronter. Et Inch'Allah, j'espère que la victoire sera avec nous.
Anasema kwanza anaangaliaga mpira, huwa anaona afu Yanga imetoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho, kwa hiyo aliona mechi, kwa hiyo aliangalia mechi zote mbili na ameona ni kiasi gani Yanga imecheza na sisi tumejipanga kuweza kukabiliana nayo, kwa sababu timu mpaka kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho inaonekana sio timu ndogo, timu kubwa.
Swali lingine?
Naitwa Sostenes Ndunguru kutoka JMT. Kocha, yawezekana ni mara ya kwanza mnakuja Tanzania. Vipi mazingira na hali ya hewa ambayo mmeikuta hapa Tanzania yanaruhusu kuonesha kuwapa ushindani halisi Yanga kwenye mechi ya kesho?
Le climat, déjà, on est là pour... On est venu ici il y a presque 3 jours et on s'est adapté un peu. C'est vrai que l'air est un peu humide et dur, sec, mais on s'est adapté. Ça va, ça peut s'arranger.
Anasema kweli hali ya hewa ni tofauti kidogo na Djibouti. Hapa kuna baridi kwa sababu Djibouti jua ni kali sana, lakini haitatuzuia kuweza kupambana na Yanga kwa sababu tuna siku kama 3-4 tupo hapo, yaani tunajitahidi, tumeshazoea.
Alhamdulillah, déjà, le coach, Inch'Allah, pour demain, avec l'aide de Dieu, Inch'Allah, il sera présent. Le coach, les joueurs, Alhamdulillah, déjà, Ce matin, le commissaire est venu nous voir pour essayer de voir ce qu'on avait un problème. Si certains joueurs étaient un peu mal à l'aise ou bien autre chose, mais ça va, alhamdoulilah, les joueurs seront prêts pour demain, Inch'Allah. Même les coachs, Inch'Allah.
Upande wa wachezaji hakuna hata mchezaji mmoja anaumwa, lakini tuna mapungufu kidogo. Kuna baadhi ya wachezaji wenyewe, mmoja ana kadi nyekundu na mwingine alifungiwa mechi moja, yaani hao hao wawili tu ndio hawatocheza.
Swali la mwisho kwa kocha. Sawa, twende kwa upande wa wachezaji. Mmejiandaa kiasi gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumekuja hapa kupambana na Yanga, ni timu yetu tunajua. Baadhi ya wachezaji wetu ni mashabiki wa Yanga, manake kuna wenyewe tunafuatiliaga mechi za Yanga, tunajua ni timu kubwa na tumejiandaa vizuri kwa kukabiliana nayo. Ukiangalia statistiki ya Yanga na sisi ni tofauti. Yanga iko juu sana kuliko sisi, lakini mpira wote uko mdomoni, miguu ndio inacheza, uwanjani mambo mengine. Tutajitahidi, tumejiandaa vizuri na tutajitahidi kupambana. Mimi na imani Mungu anajua kitakachotokea. Kama tutashinda Mungu anajua, kama tutashindwa anajua pia. Lakini sisi tukitia nguvu tu tuone kama tunaweza tukashinda, lakini matokeo Mungu tayari anayajua. Tusubirie kesho inshallah.
Swali moja la mwisho. Aika.
Mnakutana na Yanga ambayo inaonekana kuwa na defense nzuri na eneo la katikati vizuri, eneo ambalo wewe pia unacheza. Nini hesabu zenu kukabiliana na viungo wa Yanga? Mostly ndio sehemu ambayo Yanga inatengeneza matokeo.
Ni kweli ukiangalia msimu huu Yanga ipo vizuri, katikati, nyuma ipo vizuri, tofauti na mwaka jana ilikuwa vizuri sana maeneo yote, ila sasa hivi upande wa ushambuliaji haiko vizuri sana kama mwaka jana. Ndio kukabiliana nao, sisi tumejiandaa kama wachezaji, na unajua ni kiasi gani mchezaji mdogo akikutana na mtu wa kumshinda anajipanga juu kumkabili mkubwa. Ndio,
Coach, asante na kila la heri kwenye mchezo wa kesho. Captain, kila la heri.
asante sana.
Yubox TV.